وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. صدق الله العظيم. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake kutuafikia kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku bora tukufu miongoni mwa siku bora, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Wenye madeni, Mwenyezi Mungu awaondolee madeni yao. Na kila mmoja katika sisi ana dhiki, Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Janga la maradhi yaliyoingia, maradhi ambayo kwamba yamebadilisha system ya maisha. Tulikuwa tumezoea kufanya hivi na hivi, leo kumekuwa na mabadiliko kwa sababu ya yaliyoingia. Hakuna wa kuelekewa, hakuna wa kuliliwa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu ayaondoshe maradhi haya, turudi katika maisha yetu ya zamani, bali yawe mazuri zaidi kuliko ya zamani. Na ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inshallah. Ndugu zangu Waislamu, katika dakika chache tulizonazo tunataka tuangalie mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rajulun yabhathu anil haqiqa, kama wanavyozungumza muarrikhin, mtu ambaye maisha yote aliyoyaishi alikuwa yuwatafuta ukweli, na kwa kuwa ilikuwa bidii yake ni kuupata ukweli, kwa kuwa hamu yake ilikuwa ni aupate ukweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwafikia akaupata ukweli. Na hii ndiyo ada. Ikiwa wewe nafsi yako ni mkweli na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukupa kwa kadri ya ukweli wako. Kadri utakavyokuwa umeyatilia nia mambo na kadri utakavyomuonyesha Mwenyezi Mungu kuwa mambo nimeyatilia nia kwa kipimo hichi, Mwenyezi Mungu hukufungulia kwa kadri ile ile ambayo kwamba umefungua au umeweka nia yako. Na hili ni jambo ndugu zangu liko wazi. Leo huwezi ukamchukua mtu ambaye ataka kufaulu katika maisha, lakini akilala yuamka saa 4 asubuhi. Mawazo yake na bidii yake ataka kuwa tajiri wa kutajika ulimwenguni, lakini akilala kuanzia saa 2 baada ya ishai, breki ya kwanza hakuna hata swala ya alfajiri. Breki ya kwanza ni saa 4 asubuhi, yani saa 4 asubuhi ndio yuenda kufungua biashara yake. Kisha biashara yenyewe ikifika wakati wa mchana, yuwataka afunge akae masaa mawili, ale kwanza apumzike. Kisha akifungua hiyo saa 8, akiingia akaenda zake, akiingia kazini, Afanye masaa mawili mpaka saa 10, akimaliza kuswali akae barazani yuanywa kahawa huku yuwapiga gumzo. Wewe watarajia huwa atakuwa ni mtajiri? Kazi ifunguliwe saa 4, saa 6 kamili amefunga, ifunguliwe saa 8, saa 10 kamili kazi imefungwa, ni mpaka siku ya pili tena saa 4. Na mtu huyu ukimuuliza akwambia, mimi katika hii Kisauni nataka niwe tajiri wa kutajika. Utaupata lini utajiri? Huwezi kumfananisha huyu na mtu ambaye saa 12 tayari amefungua biashara, na ikifika wakati wa kwenda kufanya ibada ale ni kiasi cha kufanya ibada ale, akimaliza yuarudi katika biashara. Saa 10 ni kiasi cha kufunga tu, aswali arudi katika biashara. Akifunga biashara yake ni saa 12 jioni. 12 yuko macho, 12 ndio yuwafunga kazi. Hauwezi ukamfananisha na mtu ambaye biashara yake yafunguliwa saa 4 na saa 10 imefungwa, na hapa katikati kuna masaa mawili ya kupumzika. Nikizungumza haya ndugu zangu, ni mambo ambayo tuwayaona shahida ayani, si mambo ya kwamba labda nitaja watu kina fulani wanavyorauka na kina sisi tunaolala mpaka jua likatupiga la meno. Tusitaje watu, lakini ni mambo sisi twayaona. Amka alfajiri, utaona baadhi ya watu watembea kwa miguu kuanzia Bamburi waja sokoni. Kuna watu watembea kuanzia Kisauni wenda mjini baada salati alfajiri, wakati kuna watu ambao twaishi Kisauni, sisi na soko ni hapa kwa hapa. Wacha kwenda kufungua kijibiashara katika soko, hata kulijua soko mlango wa kuingilia uko wapi hatujui. Ala kulli hal, ada ya Mwenyezi Mungu, kadri ya nia yako utakavyomuonyesha ukweli ndicho kiasi utakachopata. Angalia masala ya ilmu, wacha biashara, angalia masala ya ilmu. Leo ukisoma tarikh utakwenda kuwasikia wanazuoni wakubwa wakubwa waliotangulia, mpaka utajiuliza hawa miaka walioishi na ilmu waliokuwa nayo wapi na wapi. Leo ukimsoma Alimamu Nawawi ukiambiwa ni mtu amekufa na umri mdogo, takriban kabla alkhamsinati ni mtu ashakufa. Na leo katika mutaakhirina wa madhhabi Shafiia yeye ndiye mwenye kutegemewa, baada yake yeye ndiye Alimamu Rafi'i. Kauli akizungumza Alimamu Nawawi ndiyo kauli inayotegemewa katika mutaakhirina katika madhhabi ya Shafiia. Akigongana yeye na Alimamu Rafi'i hutangulizwa Alimamu Nawawi, kisha ndio baadaye akaangaliwa Alimamu Rafi'i. Ni kipi kilichowafikisha watu kiasi hichi? Alimamu Al-Ghazali miaka aliyokufa na vitabu alivyotunga, wenyewe wasema lau utagawanya vitabu vyake vyote na umri wake aliyoishi, ina maana kuanzia siku alipotoka katika tumbo la mamake, kila siku alikuwa akiandika makaratasi 4. Sikwambii baada ya kusoma, la, kuanzia kuzaliwa, yani ile siku aliyotoka katika tumbo la mamake ameandika makaratasi 4. Siku ya pili ndiyo ulinganisha vitabu alivyoviandika na umri aliyoishi. Fikiria hawa watu Mwenyezi Mungu aliwabarikia namna gani, lakini baraka ile ni kwa sababu nia zao, nyoyo zao zilikuwa zina ukweli pamoja na Mwenyezi Mungu. Tarumu al-izza thumma tanamu laylan yaghusu al-bahra man talaba al-laali. Ikiwa wataka lulu piga mbizi baharini. Na ukisoma katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakwenda kuwaona baadhi yao ambao kwamba walikuwa watafuta ukweli, na katika kuutafuta ukweli wamesumbuka, wameteseka mpaka wamefikia daraja ya kuwa watumwa, lakini walipoupata ukweli wakawa ndio as'adun nas, ndio watu mabwana, watu waliosuudika zaidi kuliko watu wote. Na tarikhi itawazungumza, itawataja ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Ni nani ambaye kwamba wanazuoni wasema ni rajulun bahithun anil haqiqa, innahu Salman al-Farisi.
Salmanul Farisi, mtu ambaye ametokea sehemu za Asfahan, sehemu za Iran, lakini katika kuzunguka kwake kote hatafuti kitu chengine, yuwaitafuta dini ya kweli ni ipi. Leo tukimzungumza Salmanul Farisi twaona labda ni mtu ambaye amekulia katika ardhi ya Madina, ni mtu ambaye kwamba ameishi. La, si mtu ambaye amezaliwa Madina, wala si mtu ambaye ameishi Madina, ni mtu ambaye amezaliwa maeneo ya Iran, Asbahan, na akaishi kule, akawa ni mtu wa kusafiri safiri, na safari zake zote hazikuwa ni safari za biashara. Safari zake zote zilikuwa ni za kutafuta haki na kutafuta dini ya kweli, kama namna alivyojieleza yeye mwenyewe ukisoma kutubu tarikh. Salmanul Farisi ambaye babake alikuwa ni mmajusi, ni mtu ambaye kazi yake ni kuabudu moto, na Salmanul Farisi akapata bahati ya kupendwa na babake, mapenzi makubwa, mpaka akawa yuwamfungia ndani ya nyumba kama anavyofungiwa binti ndani ya nyumba. Lakini siku babake alipomwambia, leo sendi shambani, nenda wewe ukaangalie shamba, na ikiwa waja jioni uniletee hichi na hichi na hichi. Ndiyo safari ya kwanza ya Salmanul Farisi yuwe utafuta ukweli yaanzia hapo. Alipofika akaona kanisa, watu wafanya ibada wa Kristo, akaingia akaangalia ibada zao, akaona ibada zao ni nzuri kuliko ibada yao ya kuabudu moto. Baada ya kuuliziwa akaambiwa dini hii ya Ukristo asili yake ni Sham, Syria kwa sasa. Aliporudi nyumbani jioni kwa kuchelewa, baba akamfunga makamba, lakini akafanya bidii mpaka akakimbia, akatafuta msafara unaoelekea maeneo ya Sham. Alipofika Sham akaulizia ni nani kasisi mkubwa zaidi, akenda akawa yuwaishi na kasisi yule kwa lengo la kuitafuta haki. Angalia, mtu yuwamwacha babake, yuwawaacha wazazi wake, yuwaacha mambo ya kwao, yuwaacha ardhi ya kwao, yuwaacha mashamba. Lengo si kwamba yuenda Sham, yuenda kuneemeka, yuwaitafuta dini. Alipokufa, wakati yuwafa alimuuliza, je, ukiondoka wewe niende kwa nani? Ni nani ambaye kwamba atakuwa dini ameishika vizuri? Akamwambia, hakuna mtu ambaye namjua ni mzuri ila uende sehemu ya Musil. Sehemu nyingine akaondoka akaelekea Musil kwenda kumtafuta bwana ambaye atamuongoza katika njia ya haki. Akampata ule bwana kama alivyoelekezwa, akaishi na yeye muda aliyoishi naye. Yule bwana wakati iwafa, Salmani amwambia, ukiondoka duniani niende kwa nani? Amwambia, hakuna mtu awezee kukuongoza, ni mpaka uelekee sehemu za Amuria, ndiyo utapata mtu ambaye ana sifa kadhaa kadhaa kadhaa. Akafunga safari akaelekea Amuria. Si kwamba ametoka Kisauni au ametoka hapa tulipo amekwenda Mlaleo, wala si kwamba ametoka Mlaleo amekwenda Barsheba, hasha wakalla. Hizo sehemu ambazo kwamba ukizatajwa ukiziangalia ni maeneo ya mbali. Sehemu nyingine ziko Turki, nyingine ziko Iran. Amekwenda Amuria. Wakati yule sahibu Amuria yuwafa, amuuliza niende kwa nani? Amwambia, wewe kitakachokuokoa kwa sasa, hizi zama kumekaribia kutumilizwa mtumi katika ardhi yenye mawe meusi, ardhi yenye mitende, safiri uitafute ardhi yenye mitende. Ametoka sehemu ya Amuria aelekea kutafuta hiyo ardhi yenye mitende ili aipate dini ya haki. Rajulun yabhathu anil haqiqa, ni mtu maisha yake yote yuutafuta ukweli.
Ameingia ardhi ya Madina, kwa bahati mbaya amekuwa mtumwa, ameuzwa. Wale waliomchukua wamemfanyia khiana, ameuzwa, amekuwa mtumwa. Kipindi ambacho Bwana Mtume Muhammad ashatumilizwa yuko ardhi ya Makka, lakini Salmani hajui ataupataje ukweli. Leo ametoka kwa wazazi wake, ni muungwana, ameingia karibu na ardhi ya Madina, amekuwa ni mtumwa na bwanake ni Yahudi. Na mpaka Mtume Muhammad alayhi salam akaguria Madina, na mpaka kufikia daraja ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kukutana na Salman al-Farisi. Salman amemletea Mtume Muhammad, yuhakikisha kwamba huyu ni mtume, kwa sababu alielezwa mtume mwenyewe hali sadaka yuwala zawadi. Amemletea Mtume tende na maswahaba, awaambia nimewaletea sadaka. Mtume ambia maswahaba kuleni. Salmani asema nikajua hii ni alama ya kwanza. Siku nyingine akamletea Mtume tende, amwambia nimewaletea zawadi. Mtume akala na maswahaba wakala. Safari nyingine Mtume ametoka kuzika Bakia, ameweka kishali kwenye mgongo wake. Salmani akawa yuwatembea kukiangalia kile kishali, ataka aone ile khatamun nubuwa iliyoko kati ya mabega ya Mtume. Mtume akakiondosha kishali ili Salmani aone khatamun nubuwa. Salman al-Farisi yupiga shahada, yuwasilimu mbele ya Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo rihla, ndiyo msafara ambao Muislamu lazima awe nao. Kama namna tulivyo na bidii katika kuyatengeza maisha yetu ya duniani, lazima tuwe na bidii kuyatengeza maisha ya akhira. Tulizungumza safari moja fikiri katika khutba hapo msikitini, tulizungumza tukasema kupata husnul khatima si zawadi tu utapewa, upewe wewe nani? Isije ukadhania kwamba kulala tu na kuamka kufanya hili na hili ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa husnul khatima. Wale tuliowaona wameipata husnul khatima, wale tunaowasikia leo watajwa katika tarikhi, ni kwa sababu wametoa thamani. Thamani ni kitu gani? Hawakutoa pesa, wametoa nyakati zao kutafuta kile walichokipata. Kuna zaidi ya mitume alayhimus salam. Leo ikiwa Nabii Yusuf alayhi salam ambaye twajua kuwa wao ndio watu bora, lakini amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, ikifika siku yangu ya kuondoka niondoshe hali ya kuwa ni Muislamu, na huko unakonipeleka nikutanishe na watu wema. Sisi leo mtu amekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, ibada matatizo, kuomba dua hakuna, hakuna adhkari sampuli yoyote, lakini ukiketi matarajio yako makubwa ni kuwa wewe na Saidina Abubakari mtaketi kwenye kochi moja. Hakuna shekhe, hatuwezi kuwa benchi moja na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wala waliokuja baada ya Mtume Muhammad, wala waliokuja baada ya waliokuja mbele ya Mtume Muhammad, mpaka na sisi tufanye ala alaqali yale walioyafanya wao, ndiyo angalau Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake na kwa rehma zake atatuinua daraja na sisi angalau tuipate hiyo pepo. Rajulun yabhathu anil haqiqa. Angalia shahada kubwa aliyoipata Salman al-Farisi katika Ghazwatul Khandaq, wakati Ahzab, Makuraish, Ghatafan, Mayahudi wote wamekusanyika waja Madina kumpiga Mtume Muhammad, takriban watu 10,000. Ukisoma katika Rahiqul Makhtum asema Ahzabi waliokuja kumpiga Mtume katika ardhi ya Madina idadi yao ni kubwa kuliko watu waliokuwa Madina. Yani jeshi linalokuja kutupiga Mombasa ni kubwa zaidi kuliko watu tunaoishi Mombasa, wake kwa waume, watoto kwa wazee. Fikiria jeshi kubwa kiasi gani. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwashauriana na maswahaba, tufanye nini jeshi laja? Salmanul Farisi ndiye aliyetoa fikra, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, Kule kwetu Faris mambo yakiwa hivi, tulikuwa khandakna khandakan, tulikuwa tukichimba shimo kubwa zile sehemu ambazo adui aweza akapita, ili adui asiweze kupita. Na ndiyo Mtume akaishika ile fikra. Shahada aliyoipata Salmani siku hii ni shahada gani? Wakati Mtume aliwagawanya watu kumi kumi, Khandaq, ukisoma tarikhi, Mtume aliwagawanya watu kumi kumi, kila watu 10 huwapa nafasi yao, kila watu 10 huwapa nafasi yao. Ansari wakapiga ukelele, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, Salmanu minna, huu Salmani muache awe katika sisi Ansari. Muhajirina wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, muache Salmani awe ni katika sisi Muhajirini. Watu wampiganie mtu mmoja, kila watu wamtaka awe ni katika wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa shahada yake maarufu aliposema, Salmanu minna ahlal bait. Salmani huyu si katika Muhajirin, Salman si katika Ansar, Salman ni katika sisi ahlu baiti Rasulillah. Na ndiyo Sayyiduna Ali ibn Abi Talib katika maisha yake yote kila akimuita Salman alikuwa akisema ni Salmanul Hakim wa huwa minna ahlal bait. Huyu ni Salmanul Hakim na huyu ni katika sisi, kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema Salmanu minna ahlal bait. Leo ndugu zangu, uangalie Uislamu, kuna fikra twazizungumza mara kwa mara, kuna fikra potofu, kuna fikra za uvundifu, kuna fikra ambazo kwamba hazina maana yoyote za kuwabagua watu kwa misingi ya ukabila, kuwabagua watu kwa misingi ya rangi, kuwabagua watu kwa misingi ya maeneo wanayotoka. Hebu muangalie Salman, tumesema ni mtu ametoka maeneo ya Iran, si Mwarabu. Lakini uangalie Uislamu leo umefika mahali Bwana Mtume Muhammad asema Salmanu minna. Ni kipi kilichomuinua? Ni Uislamu. Na ndio Salmani mwenyewe alikuwa akisema abil islamu la abali siwahu idha iftakharu biqaisin au tamimin. Alikuwa akisema babangu mimi ni Uislamu, sina baba zaidi ya Uislamu. Watu wakitaka kujifakhiri wajifakhiri na makabila yao, wale waseme sisi ni Kaisiyin, wale waseme sisi ni Tamimiyin. Asema mimi nikiulizwa nitasema mimi babangu ni Uislamu. Na ndio Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipomsikia Salman al-Farisi yuwasema ya kuwa babangu ni Uislamu, Sayyidina Umar akasema na mimi pia babangu ni Uislamu kuanzia sasa. Fikra za kwamba kuna watu ambao ni duni ni fikra zetu sisi hapa. Sisi hapa kuna watu ambao fikra zao wao wako juu, wengine wako chini. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna hicho. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Na hiyo takwa ndiyo iliyomchukua Salmanul Farisi mpaka akafikia mahali Mtume akawa asema Salmanu minna ahlal bait. Takwa hiyo hiyo na Uislamu, kwa kuwa Abu Jahali na kina Abu Lahabi walivikosa, ndiyo iliyowafanya leo wakitajwa watu husema laanatullahi alaihim. Watu ambao kwamba kina saba wao na Mtume ni karibu. Abu Lahabi tunayemsoma yeye na Mtume ni ammi yake Mtume haswa. Nikizungumza ni ammi yake nafikiri ni lugha yajulikana, yani babake Mtume kwa lugha nyeupe zaidi, babake Mtume na huyo Abu Lahabi ni ndugu baba mmoja, lakini la kwamba amezaliwa na ndugu yake, yani kwamba Mtume amezaliwa na ndugu yake ambaye ni Abdullah, halikumfanya Abu Lahabi akawa ni mwema, kwa sababu sio kipimo cha Uislamu. Salmanul Farisi la kwamba ni Mfursi ametoka sehemu za Irani halikumfanya yeye akawa yuko mbali na Mtume. La, Uislamu ndio unaowaleta watu wakawa pamoja. Uislamu ndio unaowafanya watu wakawa pamoja bila ya kuangalia rangi zao, bila ya kuangalia makabila yao, Bila ya kuangalia chochote katika wao. Na ukafiri ndio unaowafanya watu wakatengana, wakawa si kitu kimoja. Kuna taabir, ndugu zangu, kuna taabir kubwa kuliko taabiri ya Mwenyezi Mungu aliyomwambia Nabii Nuh kuhusu mtoto wake. Wakati Nabii Nuh yuwaokoka, yuko kwenye jahazi, amuona mwanawe yuelekea kughariki, amwambia mwanawe irkab maana, panda kwenye jahazi. Mtoto amwambia saawi ila jabalin yasimuni min alma, mimi nitakimbilia jabali, jabali litanihifadhi na maji. Baba amwambia la asima alyawma min amrillah, mwanangu leo hakuna kuhifadhika. Leo kila mtu akitaka kuokoka ni hili jahazi. Fahala bainahuma almawju fakana min almughraqin. Nabii Nuh alayhi salam amwambia Mwenyezi Mungu, inna ibni min ahli, ya Rabbi, huyu ni mtoto wangu, ni mtoto wangu ninamzaa mwenyewe. Na kitu muhimu ambacho ni lazima tukubaliane, hakuna mke wa mtume aliyewahi kuzini. Kitarikhi hakuna mtume yoyote ambaye mke wake aliwahi kuzini, hakuna. Wale wanaotangaza kuwa mama Aisha wamezini, kila mara tuwauliza zile aya 11 za Surat Nur tuzipeleke wapi? Zimeteremshiwa nani? Aya 11 za mtakasa mama Aisha kuwa hakuzini, kisha iwaja mtu asema mama Aisha ni mzinifu. Tuiswadikishe Qur'ani au tuikadhibishe? Nabii Nuh amwambia Mwenyezi Mungu, inna ibni min ahli, ni mtoto wangu, wa inna wa'daka alhaq. Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Nuhu, innahu laysa min ahlik, mpaka mtoto aliyemzaa mwenyewe Mwenyezi Mungu yuwamtenganisha na babake. Amwambia Nabii Nuhu, huyu si wako, innahu amalun ghairu salih, amali mbovu hii. Tukisoma hizi aya huwa tufikiria sisi tufikiria tukisoma hizi aya kwamba kila mmoja siku ya Kiyama atakuwa na msalaba wake, wala taziru waziratun wizra ukhra. Masala ya kwamba babangu ni fulani, masala ya kuwa ni hivi, hakuna. Kila mmoja siku ya Kiyama atakwenda hali ya kuwa amebeba madhambi yake yeye mwenyewe. Na ukitaka ushahidi muangalie mtoto wa Nabii Nuh, Nabii Nuh alayhi salam, mtoto wake leo ameangamia. Lakini muangalie Salmanul Farisi, Mfursi aliyetoka maeneo ya mbali, leo Uislamu umemleta karibu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia maswahaba, Salmanu minna ahlal bait. Ndugu zangu Waislamu, hakika ukweli hutafutwa na mtu akiupata ukweli hushikamana nao. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ukifanya mujahada, ukifanya bidii katika jambo lolote, Mwenyezi Mungu atakuongoza, utalipata. Ikiwa bidii yako ni katika biashara, Mwenyezi Mungu atakufungulia. Ikiwa bidii yako ni katika ilmu, Mwenyezi Mungu atakufungulia. Na ikiwa bidii yako ni katika ibada, Mwenyezi Mungu atakufungulia. Ikiwa bidii yako ni katika jambo lolote, yakinisha kuwa Mwenyezi Mungu atakufungulia. Kama namna Salman alivyozunguka kuutafuta ukweli, kisha Mwenyezi Mungu mwisho akampa ukweli Salman al-Farisi. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa kuwazungumza watu wema kama hawa, atujalie na sisi tupate zile nafahati zao na barakati zao. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.